Online TV.
Kwa sasa tujikite kuchambua makadirio ya mapato na matumizi ya wizara mbalimbali kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Hata hivyo, mbunge hakatazwi kutumia taarifa hiyo, lakini serikali hailazimiki kujibu hoja hizo bungeni hapa. Sasa hilo tuelewane vizuri. Hoja ukiamua kuutumia muda wako wote, Mheshimiwa mbunge,
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea tena kwa mara nyingine mjini Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine Spika wa Bunge Dkt. Tulia Ackson ametolea ufafanuzi swala la ripoti ya CAG lijadiliwe ama kutokujadiliwa mpaka ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Kwa mujibu wa taratibu ni kwamba ripoti ya CAG inatakiwa kujadiliwa mara baada ya kamati za Bunge kuwahoji na hatimaye kuwa na majibu mwafaka katika tuhuma mbalimbali ambazo zilielekezwa kwa wahusika kwenye ripoti ya CAG. Hivyo Spika hii leo akasimama na kutolea mwongozo swala hilo, ambapo amewasihi wabunge kuendelea kusubiri mpaka ambapo watakapokuja kuletewa ripoti hizo ambazo watuhumiwa watakuwa wameshahojiwa na hivyo bunge kupata nafasi ya kuzijadili kwa kina. Hivyo wameambiwa wasiwe na haraka sana. Hayo na mengineyo mengi, huyu hapa Spika Dkt. Tulia Ackson akieleza kwa kina.
Aprili 2023 nilitoa maelezo hapa bungeni kuhusu utaratibu wa Bunge kushughulikia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG. Aidha, mtakumbuka kwamba tarehe 6 Aprili 2023 Waziri wa Fedha na Mipango aliwasilisha mezani taarifa mbalimbali za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Waheshimiwa wabunge, baada ya hatua hiyo na kwa mujibu wa maelezo niliyoyatoa hiyo siku ya tarehe 4 Aprili 2023, taarifa hizo sasa zipo mikononi mwa Bunge na pia mikononi mwa kamati zile zinazohusu usimamizi wa fedha za umma, nazo zinajipanga kuanza kushughulikia taarifa hizo kikamilifu na kupokea majibu ya serikali kwa hoja zote, kuwaita wadau wote muhimu, kuwahoji na hatimaye kuandaa taarifa yake itakayowasilishwa bungeni mwezi Novemba 2023. Pamoja na mambo mengine, umuhimu wa mchakato huu unatokana na ukweli kwamba nchi yetu inafuata misingi ya utawala wa kisheria ambapo haki ya kusikilizwa ni moja ya vipengele vyake muhimu. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupokea taarifa ya kamati pamoja na maoni na mapendekezo, bunge hili katika kutekeleza jukumu la kuisimamia serikali litajadili kwa kina na hatimaye kutoka na maazimio ya bunge kuhusu hoja mbalimbali zilizowasilishwa na CAG. Maazimio hayo yatawasilishwa serikalini kwa utekelezaji, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua madhubuti za kisheria na kinidhamu kwa taasisi na maafisa wote watakaobainika kujihusisha na matumizi mabaya ya fedha za umma. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, CAG anafanya kazi kwa niaba ya Bunge. Hivyo maoni na mapendekezo anayoyatoa na kukubaliwa na Bunge kisha kuwasilishwa serikalini yanapaswa kutekelezwa ipasavyo. Katika kutekeleza hili, napenda kuwafahamisha waheshimiwa wabunge kuwa serikali imewasilisha taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge tuliyoyapitisha mwezi Novemba 2022 kuhusiana na taarifa ya CAG ya mwaka wa fedha 2020 2021, ambayo taarifa hii ambayo serikali imewasilisha kwangu, nitatafuta muda nionane na wenye viti wa kamati za kisekta tuyapitie yale majibu ya serikali, alafu tuone wapi bado na wapi tayari. Kwa hiyo hii kazi inaendelea na waheshimiwa wabunge msiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Waheshimiwa wabunge, matumizi mabaya ya fedha za umma yanaathiri maendeleo ya wananchi na taifa zima kwa ujumla.
Na Bunge ni taasisi inayokerwa na kuumizwa zaidi na jambo hilo, kwa sababu tunafahamu matarajio ya wananchi kwa serikali na tunafahamu pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyohangaika kupata pesa kwa ajili ya ustawi wa wananchi wetu. Hivyo Bunge haliwezi kuacha kufanyia kazi kikamilifu mapendekezo yote yanayoletwa ama yanayotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hata hivyo, kwa kuwa moja ya misingi ya haki, huwezi kuwa mwamuzi kwenye kesi yako mwenyewe. CAG amefanya kazi yake, sisi ndio waamuzi kuhusu taarifa hiyo, na serikali itatekeleza itakavyoagizwa na Bunge. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, ni wasihi na wananchi wote tuziamini kamati zetu zinazosimamia masuala haya ya fedha kwa maana ya PAC na LAC kuwa zitatekeleza majukumu yao kikamilifu, na wakati utakapofika kamati hizo zitawasilisha taarifa zao bungeni. Kwa sasa tujikite kuchambua makadirio ya mapato na matumizi ya wizara mbalimbali kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Hata hivyo, mbunge hakatazwi kutumia taarifa hiyo, lakini serikali hailazimiki kujibu hoja hizo bungeni hapa. Sasa hilo tuelewane vizuri. Hoja, ukiamua kuutumia muda wako wote, Mheshimiwa mbunge, kuchambua taarifa ya CAG ya mwaka 2021 2022 ni uchaguzi wako, lakini serikali haitajishughulisha na hoja ulizozitoa mpaka bunge litakapoamua kupeleka sasa serikalini kwamba sisi kama bunge tumemaliza kazi yetu, maazimio yetu na maamuzi yetu kuhusu taarifa ya CAG ni haya. Hapo ndipo serikali itachukua yale ambayo bunge inaliagiza. Sasa mbunge unao uchaguzi, kama utaamua kuchambua hii bajeti ya 2022 2023 24 na namna inavyoathiri jimbo lako na wananchi waliokutuma hapa, unao huo uhuru. Kama utaamua wewe kuchambua taarifa ambayo bunge bado haijaifanyia kazi, lakini itakuja kufanya baadaye, na serikali hailazimiki kwa kweli kufanya kitu chochote kwenye taarifa hiyo kwa sasa, kwa sababu bunge hatujamaliza mchakato wetu, ni uamuzi wako. Kwa hivyo nimeona nifafanue hili ili wabunge msilazimike kupeana taarifa mbunge anapoamua kutumia muda wake kuchambua taarifa ambayo serikali haitampa majibu. Unamwacha amalize mchango wake aendelee, isipokuwa kama kuna upotoshaji. Lakini kama anaitumia taarifa ya CAG, mwache aitumie, kwa sababu wananchi wote wanayo na kila mtu anaisoma na wanaruhusiwa kuisoma. Na hao wananchi pia wanaruhusiwa katika yale waliosoma kuwaambia mbunge wao kwamba mbunge wetu kwenye hili sisi tunakutuma hivi. Hiyo nafasi utapewa mheshimiwa mbunge mwezi wa 11. Na msione waheshimiwa wabunge na wananchi kwamba ni muda mrefu itakuwaje. Nimeshawaambia misingi ya haki, na nchi yetu inaendeshwa kisheria, kwa utawala wa kisheria. Lazima wale waliotuhumiwa tuwasikilize, na ziko nyakati ambazo wale waliotuhumiwa wataleta taarifa kwetu zenye vielelezo na tutasema hoja hii imekwisha, na haitakuja hapa ndani, yani kwa maana ya mjadala, lakini tutaambiwa kwamba hoja hii imeisha, sisi tumejiridhisha, CAG kasema hivi, lakini tumeletewa vielelezo, ufafanuzi wa serikali tumeuelewa. Kwa hivyo wewe ukiamua kujielekeza huko ni swala lako. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, hayo yatakuwa ni maelezo binafsi ulioamua wewe kuyatoa, na wala usiwaambie serikali mimi niliwahi kusema hapa bungeni hamjalifuata jambo langu. Kwenye hoja ya CAG taarifa yake italetwa hapa bungeni baada ya kamati zetu kumaliza kazi zake. Na kuna watu walikuwa wanasema pengine kipindi hiki tuendelee, tuwape pengine muda kidogo kamati hizi zifanye hiyo kazi alafu zilete taarifa kabla hatujaanza kujadili bajeti. Uhalisia ni kwamba Wale maafisa masuhuli ambao wanatakiwa kuenda mbele ya kamati zetu hizi za hesabu za serikali ni wale wale ambao ndio wasimamizi wa bajeti kwenye hizi wizara. Kwa hiyo hawawezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja kwa ukamilifu. Hawezi kuwa yuko anasikiliza wabunge wanachangia hoja ya wizara yake, wakati huo huo anaitwa na PAC au na LAC kwenda kule kusikiliza. Kwa hiyo muda ule umepangwa vizuri kwa ajili ya kutoa fursa kwa wale maafisa masuhuli kujiandaa na majibu wanapokwenda mbele ya kamati. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, wabadhilifu wa mali za umma watashughulikiwa ipasavyo kwa taratibu tulizojiwekea za kisheria, na hakuna mtu anapaswa kuonewa. Kwa hivyo CAG yeye amefanya kazi yake, na kama nilivyosema, huwezi kuwa mwamuzi kwenye kesi yako mwenyewe. Taarifa ile ametuletea CAG, yeye hafanyi maamuzi juu ya ile taarifa tena, na zile nyingi zinaweza kuwa na uhalisia na ndo ukweli, lakini nyingi zinahitaji maelezo ya ziada, ndio maana zinakuja hapa, wabunge tushughulike nazo. Tunazojiridhisha zinaishia hapo, tusijojiridhisha tunaiagiza serikali. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo wananchi sio kwamba hawaruhusiwi kujadili, waendelee kujadili, na sisi kama wabunge wao tunawasikiliza. Taarifa zao ni za muhimu, tutaendelea kutumia mawazo yao wanayoyatoa kadri muda unavyokwenda. Waheshimiwa wabunge, kwa ufafanuzi huo nimeletewa ujumbe hapa, kuna mbunge ana mwongozo, tutamsikiliza alafu tutaendelea na ratiba yetu. Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuomba mwongozo kwa kanuni ya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.